Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, bwana, mara nyingi sana katika mahusiano ya kimapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Vitu vingi vimekuwa vikizungumziwa kunako mahusiano ya kimapenzi, hasa mahusiano ya mastaa. Mara nyingi sana unaweza kumpenda mtu na kumfanyia kila kitu ambacho anahitaji, lakini mwisho wa siku akaweza kukusaliti. Na wale ambao wanakuona nje wanasema kwamba umefanyiwa kitu, aidha umelogwa au kuna kitu ambacho umefanyiwa, ndio maana huoni makosa ya mtu ambaye umempenda. Anakusaliti, lakini mwisho wa siku unamsamehe. Anakufanyia vitu vibaya, lakini mwisho wa siku unamsamehe, kama vile huoni yale ambayo anakufanyia. Lakini naweza kusema kwamba hayo ni mapenzi. Mara nyingi sana wanaojua mahusiano yao ni wale ambao wamependana. Wale ambao wako nje hawafahamu kabisa kile ambacho kinaendelea katika mahusiano, hawafahamu kitu gani ambacho watu wanapeana katika yale mahusiano yao ambayo wao wanayo. Tumeshuhudia haya kwa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na wawili hawa. Lakini naweza kusema kwamba mapenzi yao ni mapenzi ambayo hayajawahi kutokea, kwa sababu wengi wamekuwa wakiona kwamba mapenzi haya yamekuwa kishamiri kila itwapo leo. Na juzi kati tuliona kwamba Diamond alikuwa kule Afrika Kusini na kule vitu vingi sana vilitokea, mahusiano yao yalizidi kushamiri. Kama ni ua basi walilipalilia vizuri ili liweze kutoa maua mazuri sana, tena maua yenye rutuba kiukweli kweli. Bwana, tumeshuhudia kwamba Diamond baada ya kwenda kule Afrika Kusini kuna vitu vingi vilitokea. Wengi walizungumza vingi kunako mitandao ya kijamii, picha mbalimbali zilipostiwa kwenye IG, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake kuhusiana na mahusiano ya wawili hawa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Naweza kusema kwamba Diamond Chibu Dangote baada ya kwenda kule Afrika Kusini kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumza na mzazi mwenzake, ambaye basi hivi vyote utavifahamu kupitia Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ambaye yameandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, kama jinsi ambavyo tumeshuhudia jinsi ambavyo ilikuwa kule Afrika Kusini, tulishuhudia Zari pamoja na Diamond wakiwa wanaenda maeneo tofauti tofauti wakiwa na watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Swala lile liliibua sura mpya kunako mitandao ya kijamii, kwanza kwa watu baadhi ambao walikuwa wanaona kwamba mahusiano ya watu wawili hawezi kurudi kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Yaani kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wamewasurprise mashabiki wale wengi, lakini pia wale wote ambao walikuwa hawaamini kwamba watu hawa wamerudiana na vitu kama hizo. Kile ambacho kilitokea kule Afrika Kusini ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba wawili hawa tayari wamerudiana na kwa sasa mahusiano yao ni kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kitu ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu ni kuhusiana na ndoa ambayo wengi wamekuwa wakitamani kuiona kwa muda mrefu, ndoa ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, baada ya Diamond kwenda kule walizungumza vitu vingi. Mtu ambaye yuko karibu sana na familia mzee mzima Diamond ameweza kutoa siri hiyo na kusema kwamba bwana, swala ambalo Diamond alilizungumza kule ni kuhusiana na ndoa. Wengi wanasema kwamba ndoa ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady haiwezi kutokea. Lakini naweza kusema kwamba swala lile ambalo lilikuwa linazungumziwa kwa muda mrefu kwamba hawezi kurudiana aliliweza kufanyika, wakaweza kurudiana. Basi swala la ndoa linaweza likafanyika muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu tumeshuhudia kitu gani ambacho kinaendelea. Mtu huyo karibu na familia ya mzee mzima Diamond anasema kwamba kitu ambacho kimetokea kule Afrika Kusini ni kwamba Diamond alienda kule, lakini hakuenda tu kwa sababu ya albamu ambayo anaiachia mwaka huu 2021. Kitu kingine ambacho Diamond alienda kukifanya kule ni kuweza kuzungumzia mahusiano yake pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady, kikubwa kikiwa ni jinsi ambavyo wataelea familia yao hii ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, na kama akipatikana mtoto mwingine basi ishara wamlee wakiwa wao pamoja, Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo ishu kubwa ni kwamba Diamond alienda kule kuzungumza na Zari the Boss Lady kwamba wataleaje familia yao, lakini pia wakiwa kwa pamoja. Yani Diamond anahitaji kuwa na Zari the Boss Lady pamoja, ndio maana kwa sasa Haonyeshi kwamba ana mahusiano yoyote yale, ili kuweza kumridhisha Zari the Boss Lady kwamba kwa sasa bana hamna mtu mwingine ambaye anamzuzua kichwa mzee mzima Diamond, ni Zari the Boss Lady tu. Na hivyo ndio jinsi ambavyo ilivyo na ndio jinsi ambavyo imefanyika. Sasa baada ya kuona kwamba Diamond amekaa sana muda mrefu kule Afrika Kusini, watu wengi walizungumza vitu sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo pia tulishuhudia Mange Kimambi alizungumza vitu vingi sana kunako IG kuhusiana na Zari the Boss Lady, akisema kwamba anafanywa vibaya sana na mzee mzima Diamond kwa sababu haoni yale ambayo Diamond alifanyia kipindi cha nyuma, kwamba alimsaliti, alizaa na watu wengine na vitu kama hizo. Kwa hivyo Mange Kimambi alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, ambapo vita ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na issue hiyo. Lakini pia tuliona baadaye kwamba vita ilikuwa kubwa zaidi baada ya Wema Sepetu naye kuwa yuko katikati ya vita hiyo hapo, huku wakiwa wanamshambulia sana Zari the Boss Lady kuhusiana na yeye kuwa na mzee mzima Diamond, wakati Diamond alifanyia vitu vingi sana ambavyo ni vibaya na Zari anajifanya kama havioni na vitu kama hizo. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba wakati mwingine unaweza kuwa nje ya mahusiano ya watu ukawa unaona jinsi ambavyo wanaishi na kuumizana, lakini hujui ndani ya mahusiano yao watu hawa wanaishije, wanapendana kiasi gani, vitu gani ambao wanafanya mpaka vinafanya wao wasiachane. Na ndio jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa kwa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, kwa sababu ni kwamba wao wanapendana, lakini nje watu wengine wanaona kwamba hapa hamna mahusiano, mara imeenda hivi kaenda hivi, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba wao wanapendana. Sasa issue nyingine ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa muda mrefu ni kuhusiana na Bi Sandra, yale ambayo aliyazungumza kuhusiana na Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Hapo ndipo watu wengi wakafahamu kweli hapa mahusiano yapo strong kinoma noma, kwa sababu Bi Sandra amezungumza kwake kuhusiana na mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, lakini pia hata Uncle Shamte, baba mlezi wa mzee mzima Diamond, aliweza kuzungumza kwake kunako IG baada ya kuweza kuposti picha na video kadhaa za Tiffah pamoja na Nillan, huku sauti ikisikika ya Zari the Boss Lady ikisema kwamba nyie ni watoto wa nani? Bwana Zari aliwauliza watoto wake, nyie ni watoto wa nani? Watoto wakamjibu, bwana sisi ni watoto wa mzee mzima Diamond. Na pia watoto walizungumza vitu vingi sana. Naweza kukuachia video hiyo hapo ukaangalia kwa umakini kabisa kusikia kile ambacho watoto walikizungumza kuhusiana na swali ambalo mama yao aliwauliza. Kwa hivyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kwa sasa familia mzee mzima Diamond pamoja na Diamond mwenyewe amekubali kabisa kwamba kwa sasa inabidi maisha yake yaendeshe akiwa na Zari the Boss Lady. Na hiyo ndio story ambayo kwa sasa imetrend sana kunako mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada tu ya mzee mzima Diamond kwenda kule Afrika Kusini, ambapo tulifahamu toka ameenda kule Afrika Kusini yeye ndiye tu ambaye amekuwa akizungumziwa kunako IG na kila sehemu watu wanazungumza story zake. Inaweza kusema kwamba alitrend toka akiwa kule Afrika Kusini mpaka sasa hivi yuko Tanzania, ana trend tu kuhusiana na issue ambayo imetokea ya yeye kuweza kukaa kule na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Bwana, nikuachie video hii hapo uangalie kitu gani ambacho watoto wamekizungumza na utoe maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, hapo tukometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Enjoy.
You do know you are Tandalians, right?
Excuse me, we're Tanzania kids, and you don't say Tanzania.
You say Tanzania, I say Tandalians.
Don't say Tanzania.
What are you?
We are Tanzania kids. Don't you know Tanzania kids are from Papa the Diamond? Because you know Diamond.
I'm gonna break your neck. What, Baba? Where do you come from?
Tanzania. And do you know Tanzania's our place?
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.